Kuna mwanamke nasikia aliwahi kukuonga vifaa vya kimuziki, alafu jimama hivi, alafu mume wake akaja kukuvamia wakavunja studio nzima. Is that story true? Jimama gani hilo? Onesmo chekecha akili.
Ni story ambayo hivyo hivyo, yani hizo story ni kama inaendana hivyo, lakini kawaida pia.
Mm.
Kwenye maisha ya kukua kwenye mziki, akati nakuwa kwenye mziki nishakutana na hiyo situation ya maybe mtu amekusupport, amekupa vifaa vya studio, then mwisho wa siku inakuja inatokea, unakuja kusikia kuna mhusika pale ambaye ni sponsor, Then anaanza kukufuatilia, mwisho wa siku unakosa kila kitu.
Mm. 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 Kwa hiyo alivamia studio akabeba everything.
Akuvamia vitu vilichukuliwa tu kawaida, yani kwamba vilichukuliwa na wenye navyo.
Ulijisikiaje kupokonywa vitu kirahisi hivyo?
Sio kirahisi, ilikuwa ni mbinde, ila ndio ikashindikana.
Mm. Okay.
Haikuwa kirahisi yani.
Mapenzi kwako yana nafasi gani kama mwanaume
Kwa sasa hivi au kwa sasa hivi ana nafasi ndogo sana.
kwa sasa hivi? Yes. Kwa nini?
Kwa sasa hivi kuna vitu vingi ambavyo nimeplan kufocus kwanza kwa, yani kwa sana kuliko swala la mapenzi.
Mm. Ah.
Yani kuliko swala la mahusiano, sio mapenzi, mahusiano.
Lakini hit and run fresh.
Naishije?
Kibingwa. Kibingwa kamata twende.
Sio swala la mahusiano. Kwa swala la mahusiano sasa hivi itachukua muda kidogo.
Mm.
Yeah.
Umeumizwa kwenye mahusiano?
Sio kwamba nimeumizwa, ila naona kuna vitu havibadiliki.
Mm. Kwa wanawake.
Yes, yani unakuwa na mahusiano haya, unabadilisha mahusiano au unakaa muda mrefu bila mahusiano.
Mm. Mm.
Ukibadilisha unakuta yani kuna tabia unaona kabisa, yani unaona hapa yanaanza, yakifika katikati zile zile tabia za katikati unaona zimejirudia.
Mm.
Alafu unaona kabisa mahusiano yataisha sehemu fulani.
Yako?
Yani sasa hivi unaweza ukatabiri kwamba mahusiano yangu yataisha sehemu fulani kwa jinsi tunavyoishi.
Mm. Unahisi kwa nini tabia za wanawake wengi zinafanana kwenye mahusiano?
Nahisi pengine inawezekana pia wanaume zinafanana.
Mm.
Yani inawezekana kwamba ni swala la kibinadamu ambalo
Mm. Au ule msemo mwalimu wenu kipofu na uamini?
hamna. Ujue wanawake na wanaume, inawezekana situation ambazo tunapitia wanaume kwenye mahusiano, wanawake pia wana situation ambazo huwa zinaendana kwenye mahusiano yao.
Mm. Mm. Kweli.
Yeah, inawezekana na wenyewe pia kuna situations zinajirudia rudia. Ndio maana ni rahisi mtu ukamfuata ukamapproach akatabiri kwamba unataka nini kwake.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Lovey dovey.